Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji na mfuatiliaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, karibu sana katika Ijumaa nyingine ndani ya Alhabib Mus'ab Podcast, tukikutana kwa ajili ya kuweza kupeana visa mbalimbali ambavyo si katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala havimo katika Quran. Ni hadithi ambazo zimeandikwa na watu ili kusudi kuweza kurekebisha baadhi ya tabia na mienendo ya watu katika maisha. Mimi ni Mus'ab Senior na hii ni Alhabib Mus'ab. Kabla ya kwenda kuanza simulizi ya siku hii ya leo, nikupe ujumbe mmoja katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu na ikapokelewa na Sahihi Muslim, ni hadithi ambayo inasema kindness is a mark of faith and whoever is not kind has no faith, ikimaanisha ya kwamba utu ama ubinadamu ama tabia nzuri ni alama ya uwepo wa iman, na yeyote asiyekuwa na utu, asiyekuwa na tabia njema, basi huyo mtu hana imani. Huo ni ujumbe wa siku hii ya leo. Ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira na imepokelewa na Sahih Muslim. Kisa chetu cha leo kinahusiana na baba na mtoto wake. Kitu gani hasa ambacho kimenigusa katika simulizi hii mpaka nikaamua nikujuze ni hiki kifuatacho. Huyu baba na binti yake walikuwa wako kwenye moja ya mapumziko ambayo watu wengi sana wanapenda kwenda kukaa na kuenjoy na watoto wao, kufurahikia hatua fulani tu ya kujenga mahusiano mazuri baina ya mzazi na mtoto, mume na mke, rafiki, lakini na watu mbalimbali. Sasa wakawa wanacheza kwa pamoja. Ghafla akapita muuzaji akiuza matunda yale tufaha. Tunaita kizungu tunaita apple. Akawa anayauza matunda hayo. Wakati akipita mtoto akaona kama baba, baba, na mimi nataka ile. Huyu mtoto ni binti wa kike, mtoto wa kike, kwa hiyo ni binti. Basi mzee bila hata wasiwasi, kwa sababu alikuwa akaenda kuenjoy na mwanae, akaenda kununua lile tufaha, lakini akanunua mawili. Alivyonunua yule muuzaji, kulingana na ule uhusiano wa baba na mtoto, akaamua ampe mtoto yale matunda mawili, akijua tu kwamba huyu ni si baba na mtoto, maanake wanajuana hawa. Baada ya kufanya biashara nao akaondoka zake. Baba akamwambia binti yake, binti yangu, unaweza ukanipa tufaha moja hapa nikalila? Binti kabla hata babake hajamalizia neno akang'ata tufaha moja pap, akaling'ata. Akaanza kulitafuna kwa anamwangalia baba yake. Babake ghafla tabasamu likaondoka usoni, akaanza kujiuliza kichwani, kuna kitu gani hasa mtoto anataka kufanya? Anataka kusema neno lingine, mtoto akang'ata tufaha lingine pap, akalitafuna. Alipolitafuna baba mtu akaanza kuingiwa na unyonge na huzuni. Akaanza kuwaza, da, hivi ni kitu gani hasa ambacho nimekosea kwenye kumlea binti yangu? Hii tabia kweli ni tabia nzuri? Yaani hata mimi baba yake mzazi wa kumzaa ambaye naenjoy naye, naishi naye, nalala naye, ananinyima tufaha moja. Sasa wakati akiwaza hayo mawazo kichwani kwake, tayari kaishapata baadhi ya mafikio, yani kaishafikia maamuzi ya kusema kwamba mtoto wake ni mchoyo. Mtoto wake akamgeukia baba yake akamwambia, baba, chukua tufaha hili hapa, hili ni zuri zaidi lakini pia tamu na lina juisi, yani ukilitafuna hivi kuna ile michuzi fulani vya ajabu sana inapatikana kwenye ile tunda la tufaha kuliko tufaha lingine. Baba mtu akashtushwa akiwa kakosa jambo la kusema baada ya kile ambacho amekizungumza binti yake. Ni kwa nini hasa? Ni kwa sababu yeye hakujua ni kitu gani hasa binti yake anafanya. Kwa hiyo akaamua kwenda moja kwa moja kwenye maamuzi kwamba binti yake ni mchoyo na yeye kakosea kufanyaje kumlea. Kumbe mtoto alikuwa akitathmini katika zile tufaha mbili, yale maepo mawili, lipi kati yao ni zuri zaidi, tamu, lenye ladha ajibu kuliko lingine, ndo ampe baba yake, kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa baba yake. Tunapata mafunzo gani kwenye mkasa huu? Mafunzo ni kwamba siku zote katika maisha, siku zote kokote uendako, wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, hakikisha hufikii maamuzi, hufikii kuchukua hukumu kabla hujajua dhamira ya mtu kufanya kitu fulani. Ni tabia ya watu imekuwa wakijaribu kufanya kila kitu kwa kujichukulia tu maamuzi kwa vile wanavyoona wao, kwa uoni wao, kwamba mtu anaamini kile anachokiona yeye basi ndio kiko sahihi. Na dunia sasa hivi imekuwa dunia ya kuamini uongo sana kuliko ukweli. Mtu akisema ukweli anaonekana muongo, na anayesema uongo basi anaonekana ndio mkweli. Na ndio maana nikaona Ijumaa hii Nije na mkasa huu wa binti na baba na binti yake? Na ni kwa sababu tunahitaji kujifunza kuwa na subira, kuelewa kwanza tukio jinsi linavyokwenda kabla kufikia maamuzi. Usimkute mtu anasemwa nawe ukaunga tela. Usimkute mtu anafanya jambo lake, maadamu umelikuta katika picha mbaya basi ukakurupuka tu kufanya. Uliza kwanza, fanya tathmini kwanza, kwa nini anafanya vile? Kitu gani hasa kimepelekea mpaka huyo mtu akafanya hicho ambacho wewe unakiona kwenye macho yako, kwenye fikra zako, kwenye uoni wako sio sahihi. Unaweza ukapata jawabu ambalo litakufanya uweze hata kumuunga mkono kwenye kile ambacho anakifanya. Na mpaka kufikia hapa tunafikia tama ya podcast ya siku hii leo. Nikushukuru sana kuweza kuendelea kuichagua Alhabib Mus'ab kuwa ni sehemu ambayo unapata mafunzo mbalimbali. Unaweza ukaungana nasi kupitia TikTok, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, lakini vile vile kwenye WhatsApp channels. Ukituhitaji utatupata. Jisikie uko nyumbani. Kama utakuwa na maoni, una ushauri, basi kuwa na amani. Shusha comment yako papo, shusha comment yako hapo chini ya video kwa kile ambacho utajifunza insha Allah. Nikutakie siku njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.